Mambo ni vipi mwanafamilia wa Bongo Trendy TV? Asante kwa ambao uko nasi kila muda na kila wakati. Leo ni siku ya kusherehekea wa baba duniani, ambapo kila ifikapo mwezi wa sita, tarehe 16, basi ni siku ya kuadhimisha wababa wote duniani, yani kilugha ambayo imeweza kuzoeleka inaitwa Father's Day. Ndio siku ambayo maadhimisho ya baba wote duniani, wale vijana wote wa kiume ambao wameweza kubarikiwa kupata watoto, akiwa hata watoto wawili, watatu, wanne. Leo basi ni siku yao ya kuweza kusherehekea, maana yake wanapongezwa kwa baba bora, kwa utunzi mzuri ambao wanaweza kuwa wakiweza kuufanya, kwa maana yake kuwatunza watoto wao vizuri, kukaa nao vizuri na kuwalea katika maadili. Sasa kubwa zaidi ambayo nataka tuweze kushare na wewe ni kwamba star muziki Diamond Platnumz, mtoto wake Tiffah, mtoto wake wa kwanza kabisa, yani uzao wake wa kwanza, mtoto wake wa kike, basi ameweza kumuishi baba yake siku hii adhimu hapa duniani ya siku ya baba duniani, kwa kuweza kumtumia ujumbe, ambapo star muziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Insta story basi ameweza kushare video hizo mbili, nitaenda kukuwekea hapo, utazisikia namna gani Tiffah alivyokuwa akiweza kuongea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Tiffah ameweza kumshukuru baba yake kwa ukarimu ambao anao juu yao, kwa namna anavyoweza kuwalea, kwa namna anavyoweza kukaa nao, kwa namna anavyoweza kuwalea katika maadili mazuri. Ameweza kumshukuru baba yake na amesema kwamba ni baba ambaye ulimwenguni kote hayupo kama yeye. So unajua kila mtoto anakuwa ana namna tofauti tofauti kumuelezea mzazi wake, kwa sababu yeye ndo anayekaa naye kwa muda mrefu na mahitaji yote anaweza kuyatimiza ni baba. Kwa hiyo anajua kwa kile anachoweza kukiongea. So shout out nyingi zimeenda kwa Diamond Platnumz kutoka kwa mtoto wake wa kwanza Tiffah, ambaye mtoto wake wa kike wa kwanza kabisa, uzao wake wa kwanza. Lakini pia licha ya hivyo ameweza kumwahidi baba yake kuweza kumzawadia zawadi ya gari. Licha ya kuwa kwamba Diamond Platnumz yuko mbali, lakini ameweza kumwahidi baba yake kwamba atamtumia gari kutoka nchini South Africa mpaka Tanzania. Unaona kabisa ni namna gani mtoto anaweza kumpenda baba yake, na hii ni kubwa zaidi, manake mtoto anaamua kumzawadia baba yake gari. We never know, tujajua ni gari gani, lakini tunajua star muziki Diamond Platnumz magari ambayo anapenda kuweza kutembelea ni magari ya kifahari, magari yenye gharama. So mtoto wake huenda akawa amemwandalia baba yake gari ambalo anaweza kuwa analipenda, kwa sababu mtoto wake na yeye kwa source of income pia yuko vizuri, kuna namna moja ama nyingine anaweza kuwa akiingiza mitonyo ya pesa. Sisi tumekuweza kukuletea headline hizi hapa kuhusiana na star muziki Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinachoendelea siku hii ya baba duniani. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Happy Father's Day, Papa. Thank you for being the best dad whole world. Thank you for taking care of me and Papa, Tarachi, the whole family. You're the best dad in the whole world. Papa, you're way too far from South Africa, so I can't send you gifts, but I can send you a card from South Africa to Tanzania. Happy Father's Day.
Hello, Papa. Today is Father's Day, so I hope you have a good day and no one disturbs you. And thank you for being a good dad and supporting us and loving us. Okay, bye, Papa.
Bongo Trendy TV.